Bunge la Kaunti ya Tana River hii leo limeidhinisha bajeti ya shilingi bilioni 8.1 katika mwaka wa kifedha wa 2024-2025. Katika bajeti hiyo, bunge halijatenga bajeti ya hazina ya ufadhili wa masomo kwa kile wanadai hakuna sheria iliyopo kwa sasa bungeni kuelekeza matumizi ya pesa hizo. Usimamizi wa hazina hiyo umezua utata baina ya upande wa utekelezaji na wawakilishi wadi ambao wanadai njama kuwepo ya kuwapokonya majukumu ya kusimamia hazina hiyo ya karo.
Bursary iko na shida. Ya kwanza, bursary tumetoa ni haina sheria ya kutumia. Kuna sheria mara kwanza tulikuwa tunatumia, na hiyo sheria ilikuwa mzuri sana vile ilikuwa inaendelea, ya kwamba MCA alikuwa patron, ward manager alikuwa secretary, na tulikuwa na committee na wanafanya kazi mzuri sana. Sasa baadaye ikaja governor akasema hajaridhika na hiyo act vile kazi inaendelea, ikawa imesimama bursary. Yeye na akasema atatunga sheria yake kubadilisha hiyo, ataleta mambo ya kubadilisha hiyo ili MCA na ward manager watoke pale. Kwa hayo sisi tukasema kama ni hivyo basi, kama haina sheria yetu imekataliwa na yake hajaunda bado, katikati hatuwezi weka tu pesa ya ngojo tu mpaka sheria itokeze. So hiyo pesa ndio tukatoa pale mpaka tupate kwanza mwelekeo.
This time round wameleta kitu inaitwa the Tana River Scholarship, Bursary and Infrastructure, wakaweka kwa budget, of which we don't have an act to it. Hatuna act yote, hatuna sheria yote ya kuweka hiyo pesa, na imewekwa 217 million. So sisi sheria ni kwamba tukiweka pesa lazima pesa ikuwe na sheria ambayo tumepitisha nao. Kwa hivyo tulitoa kwa sababu bursary haikuwekwa, hiyo ndio iliwekwa, na hiyo hatuna sheria nao, ni 217.
Watu wa Tana River wamehangaika kwa hii muda kidogo, bursary imetolewa kwa mkono ya MCAs. Wanafunzi wengi wako nyumbani saizi, na hata jana na hii wiki yote naona tunasumbuliwa. Au walimu principal tulikuwa tukiwapigia simu tukiambia wanafunzi warudi classes, lakini saizi utaambia mwanafunzi, utaambia mwalimu arudi class ukimwahidi nini?
Hata hivyo, hatua ya kutotengea bajeti ya hazina hiyo imezua pingamizi, huku mwakilishi wadi mteule Lucy Diramo akihoji kuwa yamkini bunge lingetumia sheria ya awali ya hazina hiyo kutenga fedha hizo, akisubiria mwafaka wa utata wa sheria ya usimamizi wa fedha hizo za masomo kupatikana.
Wenzangu wanasema hakuna bill ambayo inaweza pitisha hii, ambayo inawezesha kupitisha hii bursary hapa. Mimi langu nimesikitika sana kwa sababu kama ile bill haijakuja, ile bill ya zamani ilikuwa ina kazi gani? Ile act ya kupitisha bajeti ya bursary ilikuwa iko. Walikuwa watoe tu scholarship, wapitishe tu bursary. Ile bursary ya kawaida. Watumie tu ile act ambayo tuko nayo, kwa sababu ile wanataka haijakuja, tuendelee na ile ile tu tuko nayo.
Hayo yakijiri, imekuwa siku ya afueni kwa watu wanaoishi na ulemavu kaunti hiyo kutengewa zaidi ya shilingi milioni 20 kuangazia mipangilio yao. Mwakilishi wadi mteule anayewakilisha watu wanaoishi na ulemavu Abdulhakim Shehe amepongeza hatua ya bunge kwa kujali maslahi ya watu wanaoishi na ulemavu kaunti hiyo.
Kwa CFSP department ilikuwa imeleta proposal ya 5 million, but with the wisdom ya kamati ya budget, from ile 5 million yenye imetoka kwa executive, bunge ikaona iongezea another 20 million, of which is not enough, but it's something better, kwa sababu one ile proposal ambayo nilikuwa nimepeana ilikuwa around 80 million, na ukiangalia hii 25 million yenye nimepewa, that is around 40% yenye request ambayo imepeana.
Dennis Maithia, KYTV, katika bunge la kaunti ya Tana River mjini Hola.